Mimi kama mimi nazungumza ukweli, kwani watu wengine wana magorofa, wana magari ya kifahari. Mimi magari ya kifahari sina, magorofa sina. Ili unaliona ni geto langu, ni geto langu. Hapa nilipo hili ni geto. Maisha yangu ya kawaida tu. Lakini mpaka sasa hivi huu ni usiku, mimi nimeamua kwamba nile chakula cha kwetu cha asilia cha sisi Waha, watu wa Kigoma. Kwenye baadhi nikishika hivi, nikimuonesha hivi hivi, Muha mwenzangu alioko mbali na mkoa wa Kigoma, mate anamdondoka nikimuonesha hivi, mate anamtoka. Huu ni ugali, usifikiri imeshikashika tu eti ni mawe. Huu ni ugali, huu ni ugali. Na huu ugali wetu ni wa asilia, ugali unapatikana mkoa wa Kigoma tu, mikoa mingine hakuna. Sasa ngoja nikwambie, wewe uko pamoja na mimi ili nikiwa nakula wewe unanitizama, yani tuishi wote katika usiku wa leo. Huu ugali hautakiwi kwamba uweke kwenye sahani ukatekate kama unavyokula ugali wa sembe ama ugali wa kivunde ama ugali wa kienge. Huu unatakiwa unamenya hivi kama ndizi, ndizi mbivu hivi. Ukishaumenya hapo ugali kama ndizi mbivu hivi hivi, unauona hivi. Ukishamaliza sasa, huu unaweza ukaula kwa mboga kuu hizi tatu. Mboga ya kwanza ni nyama kuchoma, hizi hapa hivi, ni mishikaki, ndio mboga ya kwanza. Ya pili, kwa wale wenzangu mimi wanaosafiri kwenye matreni inaitwa ikayaba, yani ngege za kukaangwa, inaendana. Ukikosa kabisa, kama hela una, tumia karanga, karanga yapo, yani umwanja unakozesha, unashimula. Kwa mfano kama hivi, unachukua mshikaki unagagaza hapa, unagagaza hivi mshikaki, ukishagaragaza hapa, afu ugenda ushemula. Kushemula namaanisha ni kumegua. Alafu mshikaki tena unakula huu ugali unaweza ukatoka nao hapa mpaka Marekani bila kuharibika. Unafika unaula ukiwa mzuri kabisa. Na muha yoyote ambaye ananitazama mimi yuko nje ya Kigoma, kama yuko Dar es Salaam, yuko Tabora, yuko Arusha, yuko Mbeya, mata na mdondoka. Ah, ndakula hii mama nini, mata na mdondoka. Ugali mata na mdondoka. Sasa wewe muha ulioko mbali, rudi nyumbani. Ugali kama huu ni adimu, sio mpaka ukufikie, na kama ukiona huwezi kupata huu, niambie mimi nikutumie. Ukikosa sasa, kama umekosa nyama karanga hivi, unachukua karanga unatafuna hivi mkokonyo, alafu unashimua tena. Hmm? Kwa hiyo sisi watu tunajivunia, tuna vitu vingi vya kiasili vya nyumbani. Ndio maana akasema huu ugali ni uchuchume ama sijui unamenya ulombe, lakini vile vile kuna ugali mwingine unaitwa kivunde, nitaonyesheni na ugali wa kivunde. Sasa mimi nasema hivi, nakuomba tuwe pamoja, tule pamoja, tuwe pamoja. Ugali mwingine hapo, kama wewe muha uko karibu, ugali mwingine hapa nakupa. Na maugali nimeyakusanya usiku wa leo, nakula ugali tu. Ah, huo ugali wenu sijui sembe, sijui dona, sijui ukakobolewa utoe kiini, sijui kiini kina madhara madhara matatizo yanayo chungu mzima mwilini, nasema eti kiini kina madhara. Ishi na ugali huu, huu ndio ugali wenyewe. Na huu hapo ugali usinge kwenye masufuria yenu hayo ya kuweka kwenye gesi. Unakuta ugali unasonga kwa mkono mmoja, unasonga kwa mbwembwe, kwa mbwembwe. Huu ugali unatwangwa huu, Waha wanaojua unatwangwa huu. Kwa hiyo huu mimi nakwambia hivi, tuwe pamoja, tule pamoja huu ugali. Na ukikosa kabisa vyote, unaweza ukachukua hata juice. Hii hapa hii ni juice. Ukafanya na ugali ukaja. Unashimula ugali, unakula na juice. Yaani huu ugali huu, yaani ugali ambao kama umebarikiwa. Yaani umebarikiwa, yaani hauna shida. Sio ugali mwingine unachagua. Unasonga ugali, ugali wewe unahitaji kwamba ugali wewe samaki wa kukaangwa, umepika ugali, ugali unatakiwa uwe na mteke. Nikisema mteke, yani wale dagaa wabichi. Lakini ugali unaweza kula ugali na juice, ugali na juice, ukafika zako Marekani bila shida. Acha ama vyakula unakuta njiani unasumbuliwa na tumbo, unaanza kutoa macho unasumbua watu. Ufyula maso kiki koko, unatoa macho unasumbua watu. Kwa hiyo jamani, wadau wangu wote, ishi na mimi, tuwe pamoja na Dany Mo. Karibu nyumbani, karibu geto. Hili ni geto langu mimi. Mimi maisha yangu mimi ya kawaida tu ya kuungaunga, lakini Mungu ananijalia na survive, maisha yanaenda. Kwa hiyo kwenye tabia nyingine nataka niwaambie sasa tabia nyingine ambao wanao watu wengi mikoa mbalimbali. Ukimzungumzia mtu kwa vitendo vyake na kazi zake anazozifanya, Ukimzungumzia wanasema kwamba wewe ni chawa. Chawa sisi Waha ni inda, yaani chawa ni wadudu wanaokaa kichwani, inda ndo chawa. Sasa mimi niambie kwamba mimi ni chawa, waambie hawa hao machawa wenu ambao mmeshazoea. Mimi ukiniita chawa nikikusikia tulamalana mama nyene ndakusakila tulamalana. Yaani tutamalizana, tutamalizana kwa sababu mimi naitwa Dany Mo. Alafu tena kesho nikishukuta unaona unaniambia eti chawa. Chawa mwenyewe, wewe ndio mdudu wa kichwani. Wewe ndio mdudu wa kichwani. Kwa hiyo mimi ndugu zangu ni karibuni sana. Hichi mimi chakula changu cha usiku. Chakula changu cha usiku. Kwa hiyo kama tunaweza tukashirikiana, basi niwe nakula wewe unatizama.